Tuzungumzie ugatuzi na labda swala la BBI tukimaliza. Ugatuzi mwanzo, unaweza ukasema kwamba ugatuzi umeweza kubadilisha sura ya taifa hili kijumla, ukiangazia maeneo mbalimbali ya mashinani kwa mfano?
Naam, sana sana sana. Mimi ndio nilikuwa mtu ya kwanza kusupport Mheshimiwa Raila Odinga katika ile Bomas draft ya kwanza, tukikuwa tukitayarisha sasa katiba ya 2012, na Raila ndio alipropose mambo ya majimbo kwa sababu kila jimbo liko na budget. Wakati ule tulikuwa tunapata tu pesa kutoka national government. Just look at this, like in Bungoma County tunapata like 8 billion, more than 8 billion every financial year. 8 billion tunaweka kwa barabara, tunaweka kwa scholarships, tunaweka kwa infrastructure like naona hapa MCA anajenga mambo ya ICT classes na nini. Unaona, kitambo hatungekuwa tunaangalia barabara zinajengwa lami, barabara zenye hatungejua siku moja zitawekwa lami, and that is why we are now supporting the same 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 Raila Odinga mwenye sasa amekuja anasema, "Yes, now I'm here, I have achieved mambo ya majimbo, I have achieved devolution, so niache hapo ama niongeze tena nguvu?" Amekuja na akasema from the 15% yenye tulikuwa tumeipropose in devolution in the 2012 constitution, tunataka sasa from 15% tupeleke 35%.
Japo si Raila Odinga, ni jopo kazi la BBI. Unajua ni say Raila Odinga, I mean watu wanaomuunga mkono naibu rais might not take it lightly. They are like, tulisema hii ripoti ni ya kinara wa chama cha ODM. But anyway, your point is still valid.
Unaona wewe, mimi nikisema nataka kujenga hii nyumba na wewe ni engineer, wakati unajenga dirisha, si unakuja kwangu niambie unataka kujenga dirisha aina gani? So hiyo nyumba itakuwa ni ya engineer ama ni yangu? Sasa Raila ndiyo wameleta na Francis Atwoli ndio walipropose mambo ya BBI wa kwanza kabisa, ndio wakakuja wakakaa chini wakaona why BBI, ndio wakaenda kusell to the president. Ndio Uhuru Kenyatta akasema basi wacha mimi nijihusishe, hata without the president. Raila Odinga angeenda na ile swala la BBI peke yake kama kiongozi wa upinzani. That was the plan, lakini ikakuja handshake ikaingia, na by the way, the date of that handshake, siku yenye Raila alikutana na Uhuru ile Harambee House, the issue of BBI was discussed and it was part of the pact. Unaona, and that is why now we are singing BBI. So I cannot
Apparently you appear to be very close to Raila Odinga and Francis Atwoli.
We are very close and we have been very close since 2007 up to now. Is my friend and we talk. That's why I'm telling you, I know a lot about what is happening. When I tell you that Raila and Atwoli were the pioneers of BBI, I'm not wrong. So it was from there ndio sasa wakakuja wakaleta jopo kazi kiongozwa na Haji kwamba henda sasa muone maoni ya wananchi. Lakini wale wenye walikuja na ile umbo kasema nao wacha tuweke kwa wananchi ni kina nani? Sasa unakubaliana na mimi sasa?
Unasemaje kuhusu aliyoyazungumzia naibu rais pale Bomas?
Yes.
Watu wengi wamesema kwamba, na nimeona kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi vilevile akiibua baadhi ya maswala pale. Nimeona viongozi mbalimbali wakizungumzia baadhi ya vipengee. You've talked about one ya kuweza kuincrease allocation kwa serikali za magatuzi hadi asilimia 35, which of course watu wengi wamezungumzia hilo kuwa positive, lakini wanasema kuna mambo mengi negative ambayo inakuja na ripoti hiyo. Swala la judiciary ombudsman limeweza kuzungumzia swala la uteuzi wa waziri mkuu na the inclusivity question. Bila shaka kuna mjadala mkubwa kwelikweli kuhusiana na hilo.
Yeah.
Mapendekezo kuhusu vijana, iwapo lazima inahitaji pawepo kura ya maoni ndipo yatekelezwe, nafasi ya wanawake. Kuna wale wanahisi kwamba document hii imekosa kutatua maswala nyeti yanayohusu uchaguzi, IEBC, inclusivity, wanawake na nafasi zao, na kuzungumzia utamu mchache sana in the name of pesa zaidi kwa ugatuzi.
Kwanza kabisa yule mwenye anasema ati hii katiba ama BBI haitatui mambo ya inclusivity ajui kusoma.
Pia kuja mimi nimsomee na nimuonyeshe pale ambapo kweli katiba imezungumzia ama BBI imezungumzia swala hilo. Namba 2, sikatai kwamba kuna mambo mengine ambayo inatakana maybe kutatuliwa ama kurekebishwa. Sisi tulipokuwa katika shule, mwalimu alikuwa anatuambia kwamba unaandika composition, unamaliza, then unachukua karatasi nyingine mpya, sasa unakuwa na fine copy. Unaona? So this is just a draft. Vile tunaendelea, tunaenda second round, watu watakaa chini. Ile jopo kazi litakaa chini, watakuja na sema, watu wanasema hii ni mbaya, hii tutoe, hii tuongeze, hii tuweke. The same same thing. Draft ya, ukiangalia draft ya Bomas draft na the new constitution of Kenya right now, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo ilibadilishwa on the final draft. Sasa hii tu ni draft ya kwanza, bado watu tutaendelea kuongea, wananchi watatoa maoni yao na tutaendelea kutoa one by one, hii tutaongeza, hii tutabadilisha. Hakuna ati vile wametoa hiyo sasa ndio mwisho, hapana.
Kwa maoni yako ni sehemu gani ambayo unaona kwamba inafaa kuondolewa ama kubadilishwa?
Kuna vipengee mingi kwangu binafsi, lakini sometimes unajua John F. Kennedy ambaye alikuwa rais wa Amerika wakati mmoja alisema, sometimes it's not just about you. Sometimes it might not benefit you directly, but it might benefit others. For example, kuna vipengee yenye itapea pesa mingi labda watu kutoka Central, unaona, ama counties za Central na counties zile zenye siko in arid areas like Tana River, Lamu, labda hazitapata pesa mingi kwa sababu ya hiyo population yao ni kidogo. So huenda hiyo labda inaweza ni kera, lakini kwa sababu inanufaisha watu wengi na inanufaisha majority of Kenyans, unaweza sema basi wacha wengi wape. So hakuna proposal ama hakuna katiba, hata katiba ya sahi. Wewe nikikuuliza hii katiba ya sahi ni mzuri kwako yote? Hapana, utasema kuna mahali penye ningekuwa mimi ningerekebisha, lakini kwa sababu walichukua maoni ya wengi na wewe you are among the minority, walipiga msasa na waka ratify, wakasema wacha iende fanye kazi. So the same thing with the BBI. But as time goes by, I'm in the coordination. Ninatembea na Mheshimiwa Raila Odinga in the coordination ya BBI nationwide. So tutajaribu ku advise na kuambia kwamba pia I'm also close to Francis Atwoli, pia is playing a very major role in this BBI coordination. Tutawaambia kwamba hapa tuende hivi, tuende hivi, tuende hivi. At the end of the day we shall have a harmonized document na itasaidia kuleta Wakenya pamoja.
Mkiwa na Raila Odinga, wao mnazungumzia nini kuhusu eneo hili la magharibi? Na kuuliza hivi kwa sababu kuna baadhi ya wakosoaji wake ambao wanahisi kwamba anachangia pakubwa katika Luhya disunity, kama kuna neno kama hilo. Kumbuka yaliyojiri katika chama cha Ford Kenya kwa mfano, mimi nawe najua tunafahamu kwamba aliweza kutajwa kweli kweli, kama alihusika kwa njia moja au nyingine. I know that is another discussion. Labda unasemaje kuhusu hilo?
Unajua wewe huwezi pigana na bibi yako kwa nyumba na unakimbia unasema ni jirani ndiye alifanya wewe upigane na bibi yako. Utakuwa akili yako mzuri kweli?
Lakini kama umempata jirani kwa nyumba,
Hapana, Raila hajaipatikana kwa chama cha Ford Kenya. Raila ni mtu iko na ODM na yeye ni party leader ya ODM. Yeye hajai mambo ya Ford Kenya yeye hajawahi ingiliana. Mambo ya Ford Kenya ilikuwa internal wrangles. Na mimi hata yani sina ruhusa yoyote kamwe hata kucomment mambo ya Ford Kenya, ati niseme Wangamati na Wamunyinyi walifanya vizuri ama Mheshimiwa Wetangula aondolewe ama abaki. Hiyo inabaki na wanachama wa Ford Kenya. Mimi siku moja nikijiunga na chama cha Ford Kenya ndio nitakuwa katika nafasi mzuri ya kucomment, lakini sisi ODM ndio maana unaona sometimes nyinyi waandishi wa habari mnataka sisi tu comment sisi ODM, na wakati tuna comment ndio sasa mnataka kuhusia sasa my party leader kwamba pia yeye ako ndani. Sasa hapo mimi sita comment kwa mambo ya Ford Kenya, na nataka kukataza hii vikali kwamba Raila Odinga hajihusishi na vita Ya viongozi wa magharibi. Wakati Moses Wetangula alikuwa anapingana na Musikari Kombo kwa chama cha Ford Kenya, Raila Odinga hakuhusika. Wakati Wamalwa na Raila wenyewe walikuwa wanapigana kwa chama cha Ford Kenya, labda Mheshimiwa Moses Wetangula hata alikuwa kwa chama cha KANU. So hii ni siasa tu ambayo inakujanga, inakuanga na wakati wake, itaenda. Leo hata hivi tu maybe Ford Kenya ipate party leader mwingine, itakuwa miaka fulani mwingine naye atachukua chama. Unaona, like sasa vile tunasema sasa katika hii kaunti ya Bungoma, chama ni wa chama cha ODM anaitwa Mheshimiwa Balala. Mheshimiwa Balala hakuna makosa amefanya, lakini tumesema amechapa miaka karibu 10, mimi nami nichukue niendeleshe chama, na kutakuwa na wakati mimi nami kuna mwingine naye atachukua naye aendeleze chama. So it is transition. Sasa si ati lazima wewe ukipigana na bibi kwa nyumba yako ni jirani ndiye amefuel hiyo vita. Hapana. Sometimes tu ni bibi amefika tu na amekasirika na anasema lazima leo akulipue. So mnapolipua
Lakini unaposema kuchukua chama cha ODM kwa mwenyekiti, I mean, is it an election? Is it mutual agreement? And when is this happening?
siasa ni democratic through elections. Siasa ni democratic through harmonization. Siasa can be revolutionary through a revolution. Unasikia? Umeona watu wa Mali juzi walitoa rais na nini? Na revolution. It is also allowed. Unaona? Usi? So sisi kama tutakuwa na uchaguzi nitasimama. Kama tutakuwa na harmonization nitataka wa harmonize, mimi nikuwe chama ni wa chama cha ODM hapa. Na kama kutakuwa pia na revolution tutakuwa hapo.
Kwa hivyo Balala akae chonjo.
Sio kukaa chonjo, anajua mimi nimesimama kiti ya chama. Hata leo nimekuwa na hutubia watu wa Kanduyi, nipigia simu nilikuwa na watu wa Kanduyi. Kwa hutubia nawaambia kwamba mimi sasa nakuja na fujo sana, nataka kuandaa mkutano kule stadium Kanduyi, kwenda kuambia kwamba mimi nataka kutembea na chama cha ODM kama chairman. Yeah.
Na asante mtazamaji, nimekuwa naye MosesNandalwe ambaye bila shaka ni mkazi wa Sirisia. Nitampatia dakika 2 za kuhitimisha, sijui ana ujumbe wote labda kwa mkazi wa Sirisia ama vijana atakavyoamua, ama masuala ya BBI bila shaka atakavyoamua. Bila shaka tumekuwa katika boma lake hapa Sirisia, bila shaka katika inaitwaje?
Rasia. Inaitwa Rasia.
Aha, Rasia hapa Sirisia. Na tukimaliza, sijui kama una lolote la kumalizia labda kwa mkazi wa Sirisia ama lolote lile.
Nataka tu kuambia wananchi wa Sirisia kwamba waendelee kuniunga mkono na tufanye kazi pamoja. Tutaendelea kuwasaidia areas ambazo hatujafikisha maendeleo, bado tuko njiani. Unajua kwamba mimi si mtu ya serikali, lakini najaribu vile naweza kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja katika maendeleo. Swala la BBI, niko na coordination board, Mheshimiwa Raila Odinga, nafanya kazi pamoja pia na Mheshimiwa Francis Atwoli. Tutajaribu sana kuhakikisha kwamba mnapata vitabu ya kutosha ili msome. Mimi sitaki nikuje tu niseme unga mkono, nataka pia we usome ili unapopigia BBI kura ujue unapigia nini na nini na nini, ili tuelewane na tupeleke nchi yetu pamoja. Kile kitu ambacho Raila Odinga, Francis Atwoli na rais wa Kenya wanataka ni kwamba kuleta nchi pamoja, na sisi hatuna uwezo wa kupinga, ila ni kuwaunga mkono na tuende pamoja kama serikali na tusaidiane. Na hapa nyumbani pia mimi namuomba pia mjumbe John Waluke kwamba tufanye kazi naye pamoja. Yeye anapofanya hii, mimi nafanya hivi. Like saa hii tuko na program ya kutembeza electricity. Mimi nikinunua nini zile miti ama wiring, yeye naye anunue kitu kingine ili watu wetu wapate stima ama umeme. Tusikuwe tunapigana kila wakati, tunapigana mafimbo. Hiyo haisaidii wananchi wetu wa Sirisia. Kwa hayo machache, nashukuru sana.
Kabla ni kuachilie, umezungumzia suala la referendum na inakumbusha wengi wanakosoa BBI kwamba Imerekebisha daraja ikabuni daraja jingine, and of course mimi naye tunaelewa daraja gani ambalo limeweza kubuniwa. Are we likely to see efforts za kuweza kuhakikisha kwamba kuna a non-contested referendum kama alivyotaka kwa mfano Musalia Mudavadi? Tumeona viongozi wengine wakizungumzia kwamba iwapo inawezekana tuwe na non-contested referendum. Do you think that is something that is possible?
Kenya haijakomaa kidemokrasia kufika katika level kama hiyo. Hakuna vile tunaweza kuwa na non contested referendum. Lazima kutakuwa na mmoja wawili ambao watapinga, na hiyo ndio demokrasia. Kenya haijafika hapo, hata Amerika bado, unaona, hata countries zile zenye zimeenda mbele kabisa, lazima na pia hiyo inakuwa katika ukuaji wa demokrasia. Lazima katika the same same BBI imepropose kwamba tutakuwa na leader of opposition. Wewe ukitaka BBI ikuwe not kwamba tusikuwe na mtu mwenye anapinga BBI, which means hiyo position ya leader of opposition itakuwa wapi? So tunataka watu wajitokeze. Kama ni Mheshimiwa William Ruto ndiye atakuwa leader of opposition, akuje, sisi tumemwekea hiyo nafasi katika BBI, tutasonga naye mbele.
Asante mtazamaji, naitwa Dalmus Sakali, kipindi kinaitwa Ngware.